Kaunti ya Mandera, samahani. Polisi pia waliharibu kambi ya magaidi na vifaa vyao vya kivita. Akithibitisha kisa hicho, mkuu wa polisi kaskazini mashariki Rono Bunei alisema operesheni zinaendelea katika eneo hilo.
Kikosi maalum kinachohudumu katika eneo hilo kilisema kilifuata njia kuelekea mahali genge hilo lilikuwa limejificha. Polisi waliharibu kambi mbili na kuwaua washukiwa watatu katika mapambano hayo. Idadi isiyojulikana ya washambuliaji walifanikiwa kutoroka. Wiki iliyopita genge hilo lilishambulia na kuharibu nguzo za mawasiliano katika eneo la Omar Jilo, kaunti ya Mandera. Shambulio hilo limesababisha operesheni katika eneo hilo huku timu kadhaa za mashirika mengi zikitumwa. Kumekuwepo na hofu kuwa magaidi wanapanga mashambulizi dhidi ya mashirika ya usalama na raia na hivyo kusababisha operesheni katika maeneo ya Mandera, Wajir, Lamu na baadhi ya kaunti za Kilifi. Eneo hilo liko karibu na mpaka wa Kenya na Somalia ambao umekuwa ukishambuliwa na magaidi hapo awali. Msitu wa Boni ni eneo la operesheni kwani serikali ya kitaifa tangu mwaka 2015 imefanya zoezi la usalama la mashirika mengi kwa jina Linda Boni linalolenga kuondoa wanamgambo wa Al-Shabab wanaoaminika kujificha humo. Kenya ilianza ujenzi wa ukuta huo wenye urefu wa kilomita 700 mwaka 2015 ili kuwazuia wanamgambo hao kuvuka kuingia na kutoka nchini Kenya. Ukuta huo unaojulikana kama mradi wa kuweka ulinzi wa mpaka wa Kenya na Somalia, miongoni mwa mengine, unakusudiwa kuilinda nchi dhidi ya mashambulizi ya magaidi ya Al-Shabab kwenye makao yake nchini Somalia. Mpango wa mradi ni pamoja na kuwa na wahamiaji walioteuliwa na maeneo maalum ya kuingilia na ukuta wa zege wenye urefu wa futi 2 uliowekwa kamera za CCTV. Mifereji pia imejengwa katika eneo hilo. Mpango huo unajumuisha kuundwa kwa angalau vituo 22 vya mipakani vyenye wafanyikazi wenye vifaa vya kutosha kukabiliana na aina yoyote ya utovu wa usalama. Maafisa wanasema mara tu timu hizo zitakapokamilika zitasambazwa umbali wa kilomita 40 ili kuwezesha kukabiliana haraka na mashambulizi kutoka kwa wanamgambo. Uzio huo haswa wa Mandera na Lamu umesaidia kupunguza mashambulizi ya wanamgambo hao ambao mara nyingi walivuka wapendavyo. Utafiti wa mashirika ya usalama ya serikali unasema asilimia 30 ya matatizo ya usalama wa nchi yanafuatiliwa hadi kwenye mpaka wa Somalia ambao mara nyingi hupenywa na magaidi. Fiona Kenga, LookUp TV, Nairobi.